Haya, tunaanza na ombi. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunaomba utuwezeshe kwa maneno ambayo yatatoka katika maneno ya maandiko, sio maneno yetu. Utuwezeshe Baba, tunaomba moto ama kaa la moto uweze kutakasa watoto wako, watu waweze kujua maandiko, waweze kujua njia ya wokovu. Naomba haya kupitia Yesu Kristo, amina.
Amina.
Basi tunaingia katika sehemu ya kwanza. Mchungaji kazi yake ni nini? Watu wanafaa kujua kazi ya mchungaji ni nini, na somo ni mchungaji. Leo hii wachungaji wamekosa kazi yao, wamekosa kujua kazi yao. Sawa?
Naam.
Watu waweze kujua laana iko duniani kwa sababu wachungaji wamekataa kufundisha yale ambayo yako kwa Biblia. Wacha tuangalie mchungaji kazi yake ni nini, na tuangalie laana ambazo ziko kwa dunia. Laana ni gani? Kwa sababu ya mchungaji kukosa kuangalia. Sawa?
Naam.
Isaya 62 tuangalie mstari wa 6 na mstari wa 7. Uangalie. Ujue kwa nini dunia iko hivi, kwa nini inaendelea hivi? Ni kwa sababu watu wako corrupt. Wale walinzi ambao wanafanya kazi wamewekwa kuwa walinzi kiroho, wamekataa. Sio watu wamelala, hawa wamekataa. Inasemaje?
Isaya 62:7 inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, Hawatanyamaza mchana wala usiku.
6 na 7. Ndio, twende basi. Twende.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Twende.
Inaendelea ikisema, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa duniani.
Ndio. Unasikia? Fundisho ambayo Mungu ameweka kwa maandiko ni kwamba walinzi wale ambao wanawekwa kama pastor, evangelist na mwalimu ni kuchunga hadi siku ambayo Yesu anaweka msingi ya Yerusalemu. Unaona? Sasa mimi nataka nipaze sauti, usikose kusikia andiko. Biblia inatoa kazi ya upasta ni nini? Na Yesu anasemaje kwa Mathayo 18:18? Usikie.
Mathayo 18:18.
Yaani kabla ya Freemason waanze kazi, lazima washike hizi kanisa. Ndio usikie. Sisi hatuongei tu, tunaongea ati ulisikia mtu anahubiri pale ukagutuka. Weka chini na kalamu na karatasi usome. Yesu ako na wanafunzi. Yesu hana wafuasi. Yesu anakuwaga na wanafunzi, watu ambao wanasoma. Inasemaje?
18:18 Mathayo inasema, amina nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Twende. Ndio. Samahani 28, samahani sana.
28
28 Mathayo.
28:18 Mathayo inasema hivi, inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sawa. Inasemaje? Ndio. Ndio. Yesu amepewa mamlaka juu mbinguni na wapi?
Na duniani.
Maliza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wafanye nini?
Mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mataifa yote yawe wanafunzi, sio wafuasi. Mimi nimeenda church. Nimeenda church. Hiyo ndio kitu hatutaki hapa. Kuna mjamaa mwingine aliniambia wakati wanaponiangalia mimi wanaona niko na moto. Alafu wananiambia ati oh, Freemason wanaweza kupata wakujengea kanisa wakumbuka hapo. Hiyo sitaenda. Na ukae kujua wengi wameacha imani. Unaona Yesu ameweka taifa yake kama kanisa, nao walinzi wameingia pale. Baada ya kuingia pale walinzi wamewekwa kazi. Lakini baadaye Paulo anasemaje? Nini itafanyika? Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28 inasema hivi, 20:28 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Kwa nini? Twende. Ndio. Unaona, wawe waangalifu, waangalie sana, wapate kutunza nafsi ya watu. Unaona kazi ambao mitume wanasisitiza. Kwa hiyo kanisa kabla igeuke Katoliki, hiyo kanisa ilikuwa inaitwa kanisa ya Apostol. Unaona, ilikuwa ni kanisa ya maapostol, wanasoma Biblia na wanasoma manabii. Hawakuwa wanaitwa Catholic. Catholic ni jina ambayo inatafsiriwa kwamba ni dunia mzima. Catholic dunia mzima. Sasa ikiitwa Catholic Roman, maana yake ni dunia mzima ya Waroma.
Sasa wewe tumia akili unapokuja hapa kuuliza maswali. Kuja ulize swali ya kiroho, usikuje ukiuliza maswali ya kutetea Waroma na wewe si Mroma. Wewe ni Mwafrika, umezaliwa hapa kwa kaunti yetu. Wewe ni damu yetu bwana. Wale ambao wametutawala tuwataki. Sisi tunataka kuweka vitu vyema. Msomaji, watu wajue kazi ya mlinzi ni nini.
Naam.
Kenya inatawaliwa na wako na watu wa kiroho, walinzi. Unaona? Wanafaa kufunza nini? Watu wa kidini wanafaa kufunza nini? Nasemaje?
Ngapi?
Ah, safi. Sasa watu angalie Mika 4 mstari wake ni wa 8.
Kitabu cha Mika.
Wewe watu wajue Mungu atawekaje mlinzi bila nguvu? Mlinzi hawezi kosa nguvu. Pastor, evangelist au mwalimu hawezi kosa nguvu. Inasemaje?
Mika ngapi?
4:8.
4:8 Mika inasema, na wewe mnara wa kundi, kilima cha binti Zayuni, utajiliwa.
Ehe. Twende. Ehe. Twende.
Naam.
Angalia pale anasema naye amekuja na nguvu. Ni 7 ama 6. Watu wa Mungu wajue siku leo kwamba Mungu anapoweka mlinzi ama hao walinzi wasikie. Wamekaa sana, wamefanya kazi yao na kuchelewa kwa kupasha habari, kupeperusha ujumbe ya onyo kwa watu wa Mungu. Unaona? Majenzi wanaenda kukufa tu bure na wao wamenyamaza kwa makanisa, wamekula ongo. Unaona? Watu walikula ongo, si uongo. Unaona Trump anakuja anajifanya fanya, nyinyi watu wa wanajiita aje? Watu wa USAID, nyinyi ndio mlikuwa mnasimamisha vitu za uongo. Wacheni kazi. Sasa unaona kazi ambayo wanafanya kama Freemason. Wanajifanya wanasafisha. Kumbe target yao ndio hiyo inaingia sasa, inaingiana. Wanasemaga inajipa. Sasa sikia inasemaje?
4:9.
4:9.
Sasa bwana unapiga kelele. Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea? Hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Unaona watu wa Mungu wanachukuliwa mateka na kunaonekana na utungu. Kunaonekana na utungu, yani ile inaitwa stress, oppression, oppressive power. Wacha tutaingia hiyo kona, si ndio?
Naam.
Tuende kwa Ezekieli. Ezekieli atuonyeshe hawa wachungaji wanafaa kufanya nini? 33.
33
Anza mstari wa kwanza. Wachungaji kazi yao ni kufanya nini?
inasema hivi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao.
Ndio. Nini? Soma. Yaani nchi ichukue mtu mmoja wamweke mlinzi. Unaona?
Naam.
Hiyo ndio kazi ya mapasta. Wanaweka walinzi. Dunia saa hii Kenya iko kwa mahangaiko kwa sababu ya mapasta. Wewe wacha tukufungue akili na tukufungue masikio. Sikia na ujue. Wewe kama umeguswa ama wewe umeitwa ama uko na upako, sikia leo jinsi ya kufanya kazi. Inasemaje?
Inaendelea ikisema, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala aonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Ndio. Basi. Ndio. Kazi ya walinzi ni kuchunga upanga inapokuja. Wafanye nini?
Waonyo.
Watoe onyo. Sio umebarikiwa. Umebarikiwa na taifa Kenya inapewa masharti ambayo inanyang'anya watu shamba yao, ambayo watoto wanadungwa mashindano 33. Mnajua vaccine wanadungwa 33, sindano 33 kwa mkono mtoto, kwani yeye ni mgonjwa? Unaona? Unajua Waafrika ndio wagonjeki kama hujatumia akili. Sisi ndio tunapunguzwa, idadi yetu iko juu. Sasa wanaleta sindano. Unaona?
Na
Sasa wakati nitakapo naonyesha kazi ya mchungaji, nitakuwa pia natoa onyo. Sasa fungua masikio. Inasema aje? Kwamba anafaa atoe anapoona nini?
onyo, upanga.
Mapasto unahubiri, umebarikiwa, baraka tele, nyota, oh nyota. Kumbe ni watu wanapunguzwa hii sehemu nyingine, ama mapasto wamefundishwa na fundisho zingine. Na mimi nataka kukuja hapa ulize maswali, ukae hapo. Tuko na mic 3, hata tunaleta 4 ziko. Kuwa hapa na ukae. Sisi tulisema hivi tulipokuja hapa, tulisema Askari akuje tumwambie pia sisi ni askari. Wewe shika askari, ukijua askari sisi tumewekwa hapa ili tutoe sauti. Wewe tushike na sisi tuambie mwenye alituweka hii kazi, ushikwe pia wewe. Sasa hivyo ndio wenyewe tunamaliza kesi. Sisi tunashika wezi wa kiroho, sawa? Na nyinyi mnataka kutushikia nini? Ni ongo mnakula. Sasa hiyo ndio kitu ambacho tunaulizana ngapani. Sasa sikia, tunaambiwa na Mungu kwamba mchungaji ambaye anachunga anafaa toe onyo, sio umebarikiwa. Lakini Isaya anatabiri watu wa hii siku 30 ya Isaya anasema hawa watu wanataka vitu nyororo. Unaona? 30 ya Isaya
30 Isaya.
ndio
Isaya 30 mstari wake ni wangapi?
8.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Yaani kila mtu aone unabii anapaswa kujua mbele ya macho yake. Hii ndio unapaswa ujue.
lichore katika kitabu ili
Tumeichora vizuri Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8. Ufunuo ndio hizi. Hii si Freemason. Hii hatujaweka all si ngaya hapa, tunafundisha vitu zingine. Inasemaje?
inasema ili liwe kwa ajili ya majira, ya majira, ya majira.
Ndio. Iwe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Sasa unadhani nini? Isaya anaambiwa na Mungu aweke kwa ubao. Si ni unabii ya Ufunuo na ni unabii ya Danieli ndiye anaambiwa aweke, si ndio?
Naam.
Sasa watu wanaambiwa vitu zitakuja 666 itawekwa. Sasa Isaya anatabiriwa na Mungu anamwambia andike, kana kwamba yeye ako siku za mwisho, ana represent watu wa mwisho. Anasemaje? Endelea.
Inaendelea ikisema,
Lakini hiyo kizazi inataka kitu fulani, inataka fundisho tofauti. Endelea.
inasema ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
Twende.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, waasi, waasi.
Watu hawa ni watu wa nini? Watu hawa ni watu gani? Yaani hiyo sehemu ya unabii ya siku ya mwisho kutakuwa na uasi kupindukia. Endelea.
Inasema watoto wasemao uongo, wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Watoto fanyeje? Twende. Watoto ambao hawataki sheria ya Bwana, yaani hawataki sheria. Ukimwambia Sabato ni jana, yeye anataka Sunday, anataka Warumi. Labda anasema yeye ni Protestant. Kumbe anakunywa na huyu Mroma kikombe moja. Kikombe ni moja, wanakunywa. Wanajiita watu wa Sunday, lakini jina tofauti tofauti. Ushike hiyo point. Endelea.
Inaendelea ikisema
Hawataki sheria. Hiyo sehemu ya historia ambayo historia inaisha, dunia nzima inaisha. Hawataki sheria kwa sababu wanapenda kufanya dhambi. Maliza.
wawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Kwa nini?
Tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini.
Rudia. Rudia. Umebarikiwa. Nimeshika shetani. Enda tembea na maji uzunguke kazi yako. Zunguka maji na umwage mwage. Hiyo ndio kitu ambao wanafundishwa, si ndio?
Naam.
Na hii hakuna hata mshiriki ambaye anajua hii. Hajui hata kuna mwanamke amekalia wafalme, hawajui. Unaona? Hawana habari. Dunia imekaliwa. Kila mfalme amekaliwa. United Nation imekaliwa na Mroma. Utawala inaendelea. Unaona? Colonization inaendelea. Sasa hivi venye tunaongea wanataka kutoa pesa. Uko na habari? Wanataka kutoa pesa Amerika. Ikitolewa hivi pa Kenya itafuata mkondo, alafu hii alama hii nambari 66 ndio inakuja sasa. Uko tayari? Wewe uko tayari? Ngoja. Haya. Watu wanataka maneno nyororo, maneno laini. Maliza sasa.
Inasema waambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ndio. Twende. Maliza.
Tuambieni maneno laini.
Wanataka manabii hizi vitu zisiongee. Wanataka waambie vitu laini. Hiyo ni generation ya mwisho ambao kuna wasi. Mtu unamwambia sabato ni jana, anasema wewe ni mtu wa siku, nyinyi wa sabato mnaabudu siku. Ngoja, si climate change ndio hiyo. Climate change imeingia. Mtasikia 15 minute city, auende town. Kwa sababu Rome, Catholic ya Rome, mtu anaingia Catholic na yeye ni Mwafrika. Sasa unafanya nini kwa kanisa la wazungu ambao walitawalia Afrika mzima? Walitawala kisiri, si ndio?
Naam.
Sasa ni kwa nini huyu mchungaji anapaswa kutoa ujumbe? Ni kwa nini wachungaji wanapaswa kutoa unabii ama kutoa onyo? Sawa?
Naam.
Tushajua ujumbe Ya wachungaji ni kutoa unabii, ni kutoa onyo kwa njia ya unabii, watu wajue, wawe wanafunzi wasiwe wafuasi. Unaona? Sasa watu wanaambiwa aje? Wacha tuingie katika moja kwa moja tuangalie Paulo, je, alifundisha hivyo hivyo ama alibadilisha? Timotheo wa pili 4 mstari wa 2.
Timotheo wa pili sura yake ya 4.
Sasa watu wajue mlinzi anafaa kuwa aje. Sasa tuko kwa muevangelisti, anafaa kuwa aje? Unaona?
Inasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Twende maliza. Karibia.
Karipia. Inasema hivi, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Rudia.
Maana itakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Maana nini? Wakati nakuja watu watakataa mafundisho ya nini?
yenye uzima, yenye uzima.
Mafundisho ya nini? Watu watakataa uzima kabisa. Mtu anataka afufuliwe aende kuzimu. Siku ya mwisho watu watataka kuenda kuzimu. Wengine badala hata yani washaamua, hao ndio ma Freemason wameingia pale na wanaenda kujaa. Ngoja, bado hujaona Freemasons, ngoja tulia. Si ndio ujumbe ya onyo? Unakataa kubatizwa, ubatizo ukweli, basi Freemason wanaongezewa nguvu. Unapokataa wanao kutawala wanaongezwa nguvu. Isaya 1:18. Sikia reason.
Isaya 1:18 inashuhudia na kusema, kitabu ni cha Isaya inasema haya, inasema hivi, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Nipo bali. Ndio. Aya. Twende. Watu wasemezane na Mungu, si ndio?
Naam.
Lakini ni mambo ya dhambi inaondolewa, si ndio?
Naam.
Ndio watu waende wajue jinsi ya kuenenda mbele ya Mungu, wapate ulinzi itokao juu, adui asilete taifa yake, sawa?
Naam.
Lakini twende
Inaendelea ikisema, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
twende Ndio maliza.
Kama mkikubali na kutii,
Watu wakikubali hiyo mazungumzo ya Mungu kupitia manabii siku za mwisho, tukitii, wewe ukitii, ukisikia hii sauti na utii, nini itafanyika?
mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi,
Lakini wakikataa na waongezea uasi, nini itafanyika?
mtaangamizwa kwa upanga, kwa upanga.
Watangaziwa na nini? Sasa tarajia upanga, na upanga ni nini? Unajua tumesoma upanga mara mbili, si ndio?
Naam.
Ezekiel anasema mlinzi anafaa asimame, akiona upanga inakuja atoa ujumbe ya onyo. Paulo anaambia Timotheo, karipia, kemea na uonye. Unaona?
Naam.
Sasa nimalize nisema
Inamalizia ikisema, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Unasikia? Hiyo ni mambo ya unabii. Imenena. Imenena na siku ya mwisho. Haya. Sasa angalia. Ingia kwa Mika 3:8.
Mika 3:8. Kitabu ni cha Mika.
Maji.
Mika 3:8.
Mika 3:8. Yaani Mungu anatumia nguvu kwa walinzi wake. Sasa nikunywe kidogo. Ndio nipigie, angalia hiyo saa. Angalia saa ikifike 30 Angalia ile saa ya huko ya 30. Ni na record. Haya. Haya, asante. Uko wapi?
Kitabu ni cha Mika.
Unajua hapa kuna vumbi, sasa naongea nikimeza.
Mika 3:8 inasema hivi.
Usisahau kwamba Mungu hawachi walinzi bila nguvu. Unasikia Yesu alisema amepewa nguvu juu mbinguni na akapewa nguvu hapa duniani. Sasa ajenda ya ufalme wa giza ni kuharibu ufalme wa Mungu. Kwanza kuharibu hiyo nguvu. Anasemaje Mika?
3:8 inasema hivi, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Ndiyo. Ni baba. Twende. Maliza. Unasikia kazi ya wahubiri ambao walikuwa manabii zamani ilikuwa ni kuhubiria Yakobo nini?
Dhambi yake, kosa lake.
Na hiyo ni nani? Na hiyo ni nabii mgani?
Mika.
Haya, twende kwa Isaya 58.
Kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wangapi?
Mstari wa kwanza anasema, yani watu wajue kwamba mlinzi akiwekwa anafaa kuonya upanga inapokuja, upanga hawa hizi taifa zinapoinuka, hizi taifa zinaitwa taifa ya mapagani. Leo jioni sikose, nitakuonyesha ibada ya mapagani. Nyinyi ambao mnasema hii Afrika ililetwa Biblia, ngoja uone ibada yao. Ibada yao ndio hiyo Katoliki yenyewe unadhania ndio hiyo, unadhania ndio yako. Hiyo ni Katoliki ya huko ya Waroma, ya Rome, sio Kenya Catholic, ni Rome Catholic. Hiyo tunakwambia na ilitiwa wino na imekauka. Sasa wewe ukikuja upinge, kuja upinge, lakini upinge na maandiko. Tunakuruhusu upinge na Biblia. Kuja na vitabu, tutakwambia ni vitabu tu ya watu. Inasemaje?
Inasema piga kelele usiache,
Isaya anaambiwa piga kelele asiache. Twende.
paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa nini? Twende. Sasa watu wanapohubiriwa, umebarikiwa, nimeona, nimeota bank account yenyu, nimeona umebarikiwa na pesa. Wewe kimbia kwa hiyo kanisa, toka hiyo kanisa, toka na utoke kama shetani anavyofukuzwagwa. Hapo ni ufalme wa shetani inajengwa. Na hiyo tukudanganyi. Timotheo wa kwanza sikia 6 anzia mstari wa 4.
Timotheo wa kwanza 6
Ukisikia anasa inahubiriwa, wewe toka mbio. Na ilipewa onyo, iliwekwa kama onyo. Unaona? Timotheo wa kwanza 6 pale mstari wa anzia 3 ndio mzuri.
Inasema 6:3 inasema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine.
Ndio. Ndio. Mtu yeyote, unaona kazi ya mlinzi ingine ni kufundisha watu wawe wanafunzi wa Yesu, wasiwe wafuasi tu. Oh, pastor yetu unajua siku ya leo watu wanafuata title. Oh, huyo ndio bishop, huyu ndio archbishop, amewekwa, huyu ndio mtu amewekwa mkono, msikie. Yeye ni kama Biblia. Leo utasikia vitu shangae. Ati huyu ako na upako. Wewe ukiniona mimi nafanya kosa, hiyo upako haifanyi kazi saa hizo. Ukiniona nafanya kosa, achana na mimi bana. Mimi saa hizo natumikia shetani. Ukae kujua hiyo chombo ya Mungu haitumikii Mungu kwa ushetani. Sasa angalia inasemaje?
Inaendelea ikisema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Rudia. Tende. Umesikia Isaya alisema hawa watu hawatataka uzima, si ndio?
no,
Sasa hapa Paulo anaweka onyo. Endelea.
wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo kutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya
Na tende. Ndio. Tende. Tende. Na maliza. Wakidhania kuwa nini?
kuwa utauwa ni njia ya kupata faida, ya kudhania
Rudia. Wakidhania nini?
kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Naona wanadhania utaua ni kupata nini? Ni njia ya ufaida, ni njia ya kupata faida. Watu wanadhania hiyo. Mambo ya utaua ni mambo ya utaua. Watu yani, leo tunaangalia somo, mchungaji kazi yake ni nini? Ni kutoa onyo, si ati umebarikiwa wewe, nimeota, niliona. Unaona? Sasa mbona taifa ya Kenya iko na mfalme kama huyu wa leo? Ni kwa nini mfalme wa leo ajali kitu chochote, analeta sheria ya wakoloni wa zamani? Kwa nini? Unaona? Sasa inasema maandiko imetuonyesha wewe kama unaweka fundisho yako juu ya mafundisho ya Mungu, unaona? Wewe umepigwa marufuku na andiko. Na leo tuko hapa ili uweze kujua kwamba Mungu yeye ni Mungu wa utaratibu, na kitu yote ambaye imejichanganya yeye si Mungu wa hiyo. Sasa laana zimeingia duniani, wacha tuangalie maana, tuangalie hizo laana. Sawa?
Naam.
Watu wanafanya nini? Wametuonyesha hawa manabii kwamba sheria inafaa ifundishwe, lakini watu hawafundishi sheria. Wanasema nyinyi ni watu wa siku, nyinyi ni watu wa siku, oh, nyinyi ni watu wa sheria. Ngoja utasikia vitu bana. Endelea kukaa hapa ama ukifuatilia kwa mtandao uweze kujua vitu.
Uweze kupata somo ama uweze kupata elimu, uwe mwanafunzi wa Yesu, si ndio? Watu waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa Yesu ndio mwalimu. Najua watu wanafaa kujua kazi ya walinzi wa kiroho. Kazi yao ni nini? Kwanza tuangalie Ezekieli 3:17 mpaka 20. Watu wajue mlinzi, wote waliwekwa walinzi. Manabii na mitume waliwekwa walinzi, walikuwa wana kitu ya kulinda, kitu ya kulinda. Unaona? Kwa sababu shetani yuko hapa chini. Shetani yupo hapa. Kuna watu ambao wanaingia katika gano na shetani na wanaanza kuelekeza ajenda za kishetani, na shetani anaendelea kazi yake kuinua taifa yake. Na hii ndio generation ambayo iko na confusion kubwa, haijawahi onekana. Inasemaje Isaya, Ezekiel?
3:17 kitabu cha Ezekieli.
Ndio.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Rudia.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Soma.
Inaendelea ikisema, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu.
Sasa mwanadamu yeye Ezekieli amesimamia wanadamu wote ambao watakuweko na upako kutoka kwa tumbo. Hiyo hawezi cheza nayo. Unaona? Hao wenye wako na upako wanazaliwa na itakuwa hivyo hadi siku ya mwisho. Hao ndio walinzi wanawekwa na Mungu juu ya Israeli. Na hao wenye wako na upako hawafai kunyamaza, na kazi yao ama ujumbe ambao wanatoa ndio kazi yao, na ujumbe ambao wanatoa ni onyo, na hiyo onyo inasemekana hapo kwamba Ezekiel anayowasimamia anasema, nyinyi mwanadamu, wewe ambao nimekuweka mlinzi, kazi yako ni kufanya nini? Endelea.
Inaendelea ikisema, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu
Sasa yeye kama mlinzi amewekwa mlinzi, lazima asikie kutoka kwa mdomo ya nani?
ya Mungu.
Sasa hivi mtu anaenda anasema yeye ni pastor. Hatujadharau hiyo kazi ambayo unafanya, lakini kuna kitu uko na swali ya kujibu. Wewe umeenda ukasoma theolojia, ukasoma theolojia pale, umeenda ukasoma soma mashule. Hiyo ndio sasa mdomo ya Mungu. Hiyo ndio unafundisha watoto wa Mungu. Unaona? Sasa kukawa na laana. Endelea usikie.
Inaendelea ikisema, mkawape maonyo haya yatokayo kwangu, nimwambiapo mtu mbaya.
Ndio. Sasa unasikia tena kuna onyo inafaa itoke. Walinzi hawatoi, kumekuwa hadithi ya hekaya. Oh, nimeibiwa simu. Walinzi hawana hiyo. Walinzi kazi yao ni onyo. Ni onyo kwa watu wa Mungu. Inaendelea kusemaje?
Inaendelea ikisema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Maliza. Twende.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Huyo mtu atakufa kwa uovu wake, alafu
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Mungu atataka damu ya wale ambao wanaangamia sasa hivi, juu ya wachungaji, juu ya waevangelisti, juu ya walimu. Unaona? Sasa mwenye ako na huo upako, sikia. Sasa hivi usisahau uko na damu kwa mkono. Sasa tafuta swali ambao uulize, nitafanyeje hii damu itoke kwa mkono? Sawa?
No.
Hizo ndio vitu ambao unafaa ujiulize sasa hivi. Sasa tuende kwa Ezekieli 18 mstari wake ni wa 6. Laana zimeingia kwa sababu wameachana na sheria, wamesema wakatusi sheria ya Mungu. Sheria sana sana ile iko na jina ya Mungu, Sabato, Abba iko hapo ndani, Abba, Abba Father iko hapo ndani. Hiyo ndo wanakataa, na hiyo ndio iko na jina ya Mungu. Kwanza tutamaliza, sijui imedakika dakika ngapi. Endelea.
18 mstari wa 6, kitabu cha Ezekieli, hakula juu ya milima.
Ndio. Anza mstari wa 4 tafadhali.
Inasema, tazama, roho zote ni mali yangu,
Tazama nini? Roho zote ya baba na ya mama na ya mtoto ni nani?
ni mali yangu.
Kila mtu anawajibikia Mungu, sio usianze kusema kwa sababu ya laana ya baba yangu mimi nateseka. Hakuna kitu kama hiyo kwa imani ya Yesu. Endelea, inasema aje?
Inaendelea ikisema, tazama, roho zote ni mali yangu.
Ndio. Najua kuna ngoja kwanza msomaji. Kuna wale ambao wanaambiwa waende watoe kafara wakata hiyo laana. Wengine wanaambiwa waende waoge na damu kwa mto ili laana ambayo ilifuata hiyo ukoo ing'ooke. Hizo ni nini ambao unafanya? Kitu ya kiroho unapigania, unaipiga Kutumia vitu za kiasili. Sasa gani iko na nguvu? Kitu unaweza guza ama kitu hauwezi guza, gani iko na nguvu? Tutumie hiyo akili ndogo ya mtoto mdogo. Kitu ambao unaona na kitu ambao huoni, gani iko na nguvu? Si yenye huoni, kwa sababu inaweza kuja katika hii sehemu ya asili kwa vitu ambavyo unaweza ona. Sasa wewe huwezi enda huko kwa sababu huwezi fika huko, labda uingie kwa mganga, uingie kwa uchawi, uingie kwa mambo ya kubashiri, vitu vya kigiza. Sawa? Na hizo njia zimepigwa marufuku jinsi tutakapoona katika sehemu ambazo zinazoendelea kufuatilia. Anasoma sasa andiko.
Inasema, tazama, roho zote ni mali yangu,
Roho zote ni mali ya Baba.
kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu.
Twende. Maliza.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Sasa roho ambayo inaenda kutenda dhambi, sasa hapa chini tunaenda kuona watu gani wanafanyaga dhambi. Soma.
Inaendelea ikisema, bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo hali na haki, hakula juu ya milima,
Ndio. Soma. Twende. Hakukula juu ya milima. Kuna watu wanaenda juu ya milima wanaabudu Mungu, sio Mungu wa Sabato. Wanaenda kwa Mungu wa watu wa Sunday, wako juu ya milima. Wewe jiulize, hizo ni milima gani umeenda? Twende.
wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba vya Israeli,
Kuna wengine wako katika ibada za kuinulia macho masanamu. Wengine wanabeba mamsalaba kwa barabara na ziko na sanamu. Yaani anasema sio yule mwenye ameinua macho yake kwa hizo vinyago. Endelea.
wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake.
Mwenye hakuzini, sasa wanasema kupita nayo. Mtu anapita na bibi ya mwenzake. Mtu unasikia zinahesabiwa. Endelea.
Inaendelea ikisema, wala kumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake.
Twende. Kuna watu ambao hawawachi bibi yake hata muachi wakati ya katika period, yeye bado anaendelea na shughuli. Endelea.
Inaendelea ikisema, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu.
Twende. Soma. Umesikia? Hadi anarudisha deni. Anarudisha nini?
Deni.
Na pia hajanyang'anya mtu kwa nguvu. Twende.
Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi.
Maliza. Wewe ukiona mtu anaomba pale pesa amekaa, wewe kazi yako ni kufikiria huyo ni mwizi. Sasa Mungu anasema pea huyu mtu shilingi zake akae nayo. Rudia hiyo sehemu.
Inasema, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu.
Maliza. Amerudisha deni. Hajanyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, hajanyang'anya mtu shamba ama gari ama chochote. Twende.
Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye ameuepusha mkono wake na uovu.
Twende. Maliza. Twende. Soma. Yaani hakupata ziada, hakupata bribery, si ndio?
Naam,
Ama yeye atoi bribe. Hao ndio wenye endelea usikie.
na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake, tena ikiwa amezifuata sheria zangu, amezifuata sheria zangu.
Kama ikiwa nini? Rudia.
Inasema tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, mwenye haki hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Ndio. Huyo ndo mtu mwenye nini? Sasa huyo ataishi, huyo atakufa wakati watu watafufuliwa. Sawa?
Naam.
22 tunamaliza sasa, si ndio?
Naam.
22 mstari wake ni wa 5.
Kitabu gani?
Ufunuo 20 mstari wake ni wa 4 ama wa 5.
22
Hii ndio ufufuo wa kwanza.
inasema,
Watu wajue kwamba kuna ufufuo ambao Mungu ametarajia watakaoishi na watakaokufa. Sawa?
naam.
Wale ambao watakufa ni wale ambao wataangamia katika mto wa Jehanamu. Ni mto ya Jehanamu. Sasa hakuna mtu. Wewe kama umefundishwa hiyo fundisho kwamba kuna mtu huko anaungua, basi Yesu anafanya kazi bure. Yeye atarudi kazi bure tu. Sasa angalia inasemaje?
Ufunuo ngapi?
Hebu angalia 28.
25.
5.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Maliza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Yaani heri wale ambao watakuwa na ufufuo wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Wewe ukifufuliwa upate watu walishafufuliwa, wewe ujue wewe uishi, maisha yako imeisha hapo, mwisho imefika, ambao manabii wote Walitamani kujua hiyo siku, sawa?
Naam.
Na manabii walikusudia hiyo siku sana. Na wewe kama huna habari, hiyo siku imetabiriwa na ni siku ya moto. Manabii saa hii, samahani, wachungaji saa hii vile tulianza, hawatoi onyo, wanatoa vitu vilaini vilaini tu, vitu vya kuambia watu wamebarikiwa. Oh, Mungu ni wa baraka. Mungu ni wa... Kwani nani ajui Mungu ni wa baraka? Mungu ako na siku ya kuhukumu dunia, si ndio?
Naam.
Tunamaliza na moja. Tunamaliza na Nahum.
Nahum.
Nahum 2, mstari wake ni wa 3 na wa 4.
Kitabu ni cha Nahum ngapi?
2.
2:8.
2 mstari wake ni wa 3 na wa 4.
Inasema hivi, ngao ya mashujaa wake imefanya kuwa nyekundu.
Anzia uko.
Nahum 2:3.
Anzia 2 2.
2:2 inasema, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo.
Ndio. Bwana anarudisha fahari ya nani?
Ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka.
Soma. Twende. Kuna watu wanakuja kuteka nyara na wameanza kuteka Kenya. Sasa ujue inasemaje?
Inaendelea ikisema, na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao.
Na wanaharibu matawi ya mizabibu yao, yaani wanaharibu makanisa yao. Twende.
Inaendelea ikisema, ngao ya mashujaa wake imefanya kuwa nyekundu.
Maliza. Ndio.
Watu walio tayari kwa vita wamevaa nguo nyekundu sana.
Kuna vita inakuja, maliza.
Magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua siku ya kujitengeza kwake, na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisha.
Haya, sasa sikia hiyo ambayo tunasoma, tunakukaribisha wakati wa unabii. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu mateka hii njiani, watu wako wameingia katika uasi kwa sababu ya wachungaji ambao hawako waaminifu. Tunaomba kondoo zako zipatikane, watu waweze kuingia katika ubatizo wa manabii na mitume. Kazi iendelee na ishe, weka watu wako muhuri, malaika wazidi kushika upepo nne za dunia. Kazi iendelee na ishe kwa upesi na haraka. Tunaomba watu wako waweze kusamehe dhambi zao, na hata sisi makosa yetu utujulishe na hata uweze kutusamehe wakati tutakapoingia katika toba. Tunaomba Baba, maisha yetu iwe katika njia ya damu ya Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa sababu wewe ndiye mkombozi na wewe ndiye mkombozi wetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.